Ingawa wewe una kazi mingi, unasumbuliwa, wewe ndio umebaki kwa wale babu zetu wamelala, wanalaumiwa, wanasema waliiba na wizi wako hapa. Pole baba, pole kwa wewe kabisa. Baba yako alikuwa mzalendo na wewe pia umekuwa mzalendo wa maana kwa kila nyumba, kwa every household in Kenya. Raila kweli ni baba wa maana, wa maana. Hata ndege angani baba wanakusifu. Ni kweli, ni kweli, kwa sababu baba yake wakati wa ukoloni, sisi Wanandi tuliteswa ya kutosha, tuliteswa ya kutosha, ile hakuna binadamu mwingine imeteswa hivyo. Kuna pahali inaitwa Mlango pale, sijui kwa historia ya hii nchi, kuna nchi pahali ingine inaitwa Mlango na wazungu. Mnandi alikuwa akipewa kipande nyekundu ili aingie White Island, shamba lao. Sikiza tabu tulipata mpaka wakaua Laibon Koitalel Samoei. Na sisi tunataka wewe Raila uliokoa Moi 1992 wakati nataka pinduliwa na wabwenyenye wale walitaka kutoa. Wewe ulisimama na yeye na chama lako la NDP ukalete wajumbe wakazuilia. Juzi umesaidia Bwana Kenyatta, kijana ajui mbele na nyuma, roho yake kama yako. Tunajua sawa sawa. Waja hao wanakimbia kimbia umuumu umuumu, hawa ni mafishi, amjui. Ngawa wanapembeleza vijana na kina mama, tabu iko. Tutaingia tabu ile hatujawahi kuona siku ngine dunia hii. Chungeni kabisa. Sisi Uasin Gishu tuko na wewe bega kwa bega mpaka tuone ya kwamba umeingia Ikulu, na wewe utaingia. Hata Mungu mbinguni najua wewe ni mtu wa haki. Juzi wewe ukajibu hakuna pesa yako ngam offshore. Sasa nataka uliza wajumbe pole na wapi kinena keka kanini keka ni kani? Toa mdomo. Poleni kabisa. Kumbe kaa chini sasa. Mheshimiwa kaa chini. Kumbe Kenya, haki ya Mungu tulichagua watoto haki. Tuanguke tu kwa ajili vijana wako viongozini. Mbona nyinyi bunge pesa inatoka kwa Kibaki na Raila 1.8 trillion inaruka mpaka 9 trillion. Nini? What are you doing in that legislation house? Mnafanya nini? Wabunge muko hapa, ona yetu wametoroka, ona ya hapa hawezi kuja, wametusaliti. Kazi shambani tuna tabu, tuna tabu, ila hapana wezekana. Upeleke salamu zetu kwa His Excellency. Asante kwa kazi yake. Yeye ni mtu mtulivu, anasikia, anaweka, anafanya. Asante wewe kuunga yeye mkono mpaka mnasimamisha inchi ilikuwa imeenda kwa maumbu. Asante baba, asante baba, wewe kweli ni baba. Baba yako alisema Kenyatta tosha. Vizazi ya sasa mnajua baba yake alisema Kenyatta tosha. Wazungu naambia yeye Cheromo kiongoza, nasema no, baba ako Kapenguria. Mbona hii kizazi hapana iko heshima? Mbona nyinyi hawezi heshimu huyu? Mnafikiri kuongoza nchi ni kwenda Singira? Nchi itatereza na kukwisha, na sisi yote tutakwisha. Mjue kabisa, nchi hapana kunywa kama maziwa ile fresh unafanya lok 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 lok. Hiyo inakunywa kama ile maziwa imekamatana pole pole. Huyu ndio natosha na ni baba wa nchi na nitosha. Na asante tena baba, umekuja hapa umetangulia, na sisi tulikuwa tunajua hata Wanandi the most silent hapo wa Uasin Gishu wanajua baba iko.
Wanajua baba iko hapa. Ile devolution kukuja nchi hii, bila wewe ulilala ndani mwaka 9. Nani tena amelala hapa? Wakati Kenyatta anachukua nani Kibaki anachukua ushukani ndani ya wilbaro, huyu alisema tosha. Si hawa wabwenyenye wote walikuwa na Moi. Ingawa Moi alifanya yake mzuri, ile tunashukuru kwa kazi ile amefanya, lakini hajashinda kazi ya Baba Raila Amolo Odinga. Mtu amejitolea roho yake pamba. Yeah. Asante watu wa Mount Kenya, mumesikilia. Waja ile wakora tu wakame hiyo ng'ombe, kwa maana hiyo ng'ombe iko na maziwa sawa sawa, anaweza pasuka na itakuwa sambi kama hapana kamwa ng'ombe. Wakame sawa sawa, lakini kura ni ya kwa hapa. Sasa waja ni waje siasa, waja ni kuje uchumi. Asante Tolgos, Your Excellency. And uchumi hapa imesoroteka. Tulipochagua serikali ya nusu mikate, baba akapea kijana wetu ministry wa agriculture kutoka chini, from the sweeper to the MD to the minister. Ilikulwa, walikula, walikula. Hey. Walikula masito, haki ya Mungu. Haya, akapea yeye minister. Baba akaona anamaliza huku, akasweep, sijui Seli Kosgei aliingizwa, akaenda higher education. Baada ya kuunga baba 2013, aliona ya kwamba hawezi kamulika, katoroka pahala. Ndio pahali Kenya sasa inakalia jameni. Where are we? Where are we? Where are our professionals? Wapi wale watu wamesoma? Mumesoma na hamsemi, kila sisi tuko television na Menjo tukilia. Si tunalianga kila siku kwa mahindi, kwa sukari, kwa maziwa. Sito yetu imechukuliwa. Ukienda Menjo tukituma, anaambiwa na wale wenyenye pale, iko kesi. Iko kesi. Menjo, iko kesi. Haya, KB imechukuliwa. KCC ndio hiyo. Cereal amejaza ile vitu ya yao. Sasa mnataka tuishi aje? Baba, utoke na uokoe nchi na usafishe. Usafishe. Hiyo devolution ulikufia ukifanya juu chini mpaka ulale ndani. Magari ile hata kansela hapa hakuna. Wamekula. Ile pesa inatoka huku. Oh, hakuna pesa akao napo. Juzi ati mwingine nataka waja legacy anaenda jenga rego rego. Ati mnasiaga posho kama unga. Hey! Rego rego. 20 years legacy Uasin Gishu. Sisi tu tunakaa na Mungu na ile mali ya wazee wetu. Hivi ndio tunakaa Uasin Gishu, hatujui serikali wala wapi. Mtoto kuandikwa kazi ni ngumu. Heri kweli amesema Wilbur anajua kila mtu iko boma. Hata yule wa university anajua. Sasa mabaya ni mabaya kabisa. Na Mungu awatalaani, uchukue vitu ya umma, uchukue kitu ya mtu, hiyo vizazi yako kwa boma yako, milele walai haitakuwa watu. Haitakuwa watu, msitue kabisa. Zamani sisi Wanandi, mzee akichukua kitu, watoto nasaliwa, naenda namna hii, ingine natembea kama mbuzi, ingine naenda kama Mama anapiga nduru, amekula ng'ombe ya fulani. Sasa mzee anavamiwa, mali inatolewa, nyumba inapona. Kwa hivyo, you are right, Reverend, sitaki kuchokesha wewe. Usiendange sana. Hapa sisi tunakupenda na utapata hiyo kura kwa hali na mali. Ukitaka mali, hata Turkana hiyo ulienda, tungetaka ujenge huku store. Na sisi wakulima tutatoa mahindi yetu through Mr. Menjo. Sawa. Mnasikia wakulima wenzangu? Gunia mbili, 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 mbili.